Mtu nyuma hivyo.
Habari yako madam?
Mzuri kasichana.
Wewe ndio auntie ya Waitherero?
Afade sio leo. Afade kwani afade wo afade sio leo afade.
Ah, ah, ni ule msichana wa kazi. Ni mimi ndio nilikuwa nimekuja kazi.
Ah, Waitherero kwani ameiba ama amefanya nini? Alikuwa ameandikwa kazi kwenu Waitherero na siniwanagi akitoka.
Ah, ah.
Si alisema yeye ni influence.
Mimi ni rafiki ya Waitherero.
Oh.
Nimekuja unipee kazi ya house help.
Kwani alikuwa pia anatafuta msichana wa kazi?
Mm.
Mm. Wewe ushaifanya kazi kwa mtu?
Lavington, nyumba tano kubwa, mzuri sana.
Lavington huko kwa the rich. Na mbona uliwacha huko kwa the rich? Unakuja huku Ruiru.
Walienda South Africa.
Na wasi wangekubeba. Si niliona siku hizi wanatafutia hadi wasichana wa kazi visa.
Mi nataka kukufanyia wewe uone kazi yangu venye ni poa.
Aya. We sasa kama saa hii we umeoreka. Umeoreka.
Ah, ah.
Umeoreka? Bado hujaoreka? Na mlijuanaje na Waitherero? Mlipatana wapi na Waitherero wangu? Na anashindaga kwa nyumba akitoka toka hivi ni akienda ku hiyo ku in sijui anasemaga ni influence. Sasa kwanza hiyo influence ni nini? Unajua influence ni nini?
Mm-mm.
Hata wewe hujasikia? Haki hawa Gen Z watatumaliza. Watatumaliza. Sasa aliniambia ati yeye hawezi toka, kazi yake tu ni kuinfluence, mimi nijipange. Sasa anatokaga anarudi na pesa. Kwani hiyo influence iko na pesa aje?
Ah, mimi naoshanga tu nyumba, mi nafanya nafanya kazi ya nyumba eh.
So huwezi jua influence. Hii hawa Gen Z watatuonyesha. Sasa we umeniambia hujaolewa. Unaweza fua nguo?
Pia.
Enyewe we ni perfect. Hakuna makucha. Unajua kuna kingine kalikuja na makucha sina kama kuna nyungu. Ndefu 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 na chaga atafuaje? Sasa mshahara hivi. Mshahara ama tutadiscuss. Mimi okay, wacha mimi nikwambie uone kama utafanya. Mimi nalipa 7000. Uko sawa na 7000? Ni hakuna nitakuongezeaje na hakuna mtoto, mtoto si Waitherero.
Utaniongeza kidogo
Huyo mama wote shwari ni yetu. Wewe kazi ni kuosha nyumba na kupika pekee.
ya ku basi ya kutoa. Utaniongezea ya kutoa.
Kwa simu.
Eh.
Ah, siwezi kosa shilingi 10 ya kukuongezea. Hata wewe unajua, hata mimi nikiekewa ndani ya simu, si ati ninaongezewa ya kurushiwa ndani.
Inatolewangwa na 50.
Sasa wewe nitakuwa na kuongezea only 10 bob na inakuwa 710. Uko sawa? Hiyo itakuwa sawa sawa.
Iko sawa.
Haya, kuja nikuonyeshe tuingie ndani ya nyumba. Uko sure hujaifanya kazi ya nyumba? Hujaifanya kazi?
Eh. Nafanyanga. Si ati ni shy, nafanyanga.
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable, and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Tuingie, kuja. Enter. Enter, welcome. Welcome, welcome, welcome. Welcome. Wai, huyu ndiye Waitherero. Huyu ndiye Waitherero.
Auntie, ah, mume ni poa.
Sasa Waitherero.
Huyu ndiye my niece stroke daughter. Huyu ndiye nilikuwa nakwambia influence.
Ah, umekuja, nilikuwa nimemwambia kuje kazi ya ku
Eh, nimeona ni kasichana kazuri hata hakana kucha.
haka ni kazuri auntie, katatusaidia.
Eh, nimeona ni kazuri. Oh, na kwa nini mnagongana hivi?
Mm.
Ah, ni bag
Ni bagi ilikuwa inaanguka.
Ni bagi ilikuwa inaanguka.
ina nini inateremka.
Nilikuwa namsaidia hata nimsaidie. Nimeonyesha bedroom.
Eh.
Ai, unaharakisha, siwache nyumba ni yako ama ni yangu?
Ni yako auntie.
Na si basi ukitulia nimuonyeshe nyumba pole pole.
Sawa, wacha nishikie mgeni bus bag juu nimegusa pesa nyumba.
Na akianza sema ilikuwa na millions. We, hebu wacha ajishikie kimodo yake. Sasa huku ndio nyumbani. This is the kitchen. Hii ndio kitchen. Sasa huku ndio utakuwa unapikia, hakuna kitu hakuna. Kufulia nguo ni hapo nje, umeona tumepita.
Wow.
Yeah, this is our hub abode. Ni nini?
Woo.
Si usikilize, ni mimi naongea, si huko.
Oh, yeah.
Sasa huku ndio. Ai, kwani mnakipiga picha na hata chuale, kwani unataka kumuingia kwa influence?
Ah, nilikuwa nataka
Nimemiss.
tulikuwa tumemisiana.
Sijamuona sana.
Kwani mlipatana wapi?
Ah, auntie, wacha niende.
Nikakuje nguo, kuna nguo zilikuwa huko juu. Wacha nikuje.
Kwani mnajuana sana hivyo hadi mnapiga selfie?
Sio sana, ni venye anasaidia rafiki kupata kazi.
Okay. Sasa huku ndio nyumba hii. Kasichana. Na ukiweza choma hiyo unajua ni how many millions? Unajua hata ni nini juu unagusa? Do you know what electrical thing is that? Be care. Be care. Sawa sawa?
Be care. I will be care.
Yeah, be care. Kama unataka nisikukate mshahara, usigusaguse vitu. Hii inaitwa microwave. Hii inaitwa oven. Microwave, oven. This is for burning the mkate. Be care. Sasa, yes.
Auntie, na sinachelewa kazi, si nitamuonesha.
Nĩndĩrathiĩ wĩra.
Watu wanaulizia sirio huku online, wananiuliza, wanasema duka haijafunguliwa.
Si ndio? Sawa, kasichana, sikiliza kwanza ndio niende kazi.
Duka wanasema duka haijafunguliwa.
Sawa, ninaenda. Sasa mtabaki huku na Waitherero. Ni umesikia naenda kazi ya Sirio. Nina I run a shop. Huyu Waitherero saa 7 ikifika atakuambia munipikie lunch muniletee. I don't have money to waste with this economy. Sawa sawa.
Yeah.
Mupike lunch Waitherero akulete wapi? Dukani.
Sawa.
Mimi nimeenda dukani. Sawa sawa.
Sawa.
Waitherero kujia huyu mgeni.
Sasa wacha nimuoneshe bedroom.
Si ati bedroom umuchukue umjue venye mtaishi. Haya, mimi naenda. Kimodo Waitherero yangu kimodo.
Ndio hii, iko kwa gari. Iko kwa gari auntie.
Ishaenda.
Eh, niliweka kwa gari.
Na unanisukuma si uwe?
Viatu zako ziko hapa auntie.
Si ninaenda.
Tunataka kuanza kazi.
Na si ninaenda, si ugoje ni kwanza niwaachie masharti.
Sawa.
Oh.
Umesikia saa 7 umlete na lunch.
Eh, nitamleta tutapika kamande.
Muniletee na nini?
Eh, na mchele.
Na mchele. Unasikia Waitherero?
Eh, eh.
Unanisikiliza?
Nakusikiliza.
Na kwa sababu wewe na mguu yako ni kama ulipata foot and mouth, ukimbia kwa majirani. Uwaambie anti yako ameenda CBD. Ndio waniroge. Sawa sawa.
Ah, sitawaambia.
Na pia unaweza enda hivi kwa jirani wote wote huku, uende uwatembelee ndio wajue wewe ni mtalii wa ndani kwa ndani.
Sasa auntie, mgeni ni yako hapa una
Sawa sawa. Sawa sawa. Na jioni hata hizo vyombo msioshe na msipike. Si nimeenda na sufuria?
Auntie unaniaibisha.
Si nimetoka na sufuria?
Auntie unaniaibisha.
Mtanikula jioni. Okay. Kasichana atakuonyesha venye mtafanya kazi huku. Na nakuongelesha ukiendaenda tu Waitherero.
Na kuna chai ilikuwa hapa inamwagika auntie.
Yaani hii disease yako ya foot and mouth haijawahi isha Waitherero. Na nilikwambia utakalia kagege uende kwa mama yako yu wazee wewe. We.
Auntie, watu wanaulizia sirio.
Sawa msichana sikuwagi hivyo. Huyu ndiye ananifurutaga ananiduga roho.
Eh, nimeona.
Sawa, munipikie hiyo chakula mtaniletea.
Sawa.
Nimeenda kazini.
Sawa.
Ati nafungua sagari.
Ziko kwa gari. Aka kalikuwa naona wewe kama ni watch. Hebu kwanza tufunge. Tufunge hapa kasi tupate. Simu yako iko wapi tuanze kurekodi TikTok?
Iko wapi?
Aka kanafikiria tu wewe ni house help.
Iko wapi?
Hiyo ni kitu ya wewe kukua house help.
Ebu look at me.
Kamekuangalia.
Look at me.
Hey.
Look at
Kanajua vile influencing tunakuwa huko tukiinfluence.
ati house help.
Ati house help ati 7,000.
Hebu kwanza tutumie.
Anajua 7,000 ni Instagram stories.
Hebu nifungue hapa nikuonyeshe.
Fungua nini nini? Toa.
Ati 7,000 mwezi mzima.
Toa ati 7,000. Anajua ni Instagram stories. Wawa awache bagi huo
7,000 mwezi mzima. Na hiyo ni Instagram stories.
moja. Hebu kuja tuanze kurekodi.
Lakini akiniangalia tu hivi anaona kama nakaa house help.
Eh?
Kwani nakaanga house help?
Ati umekuja. Hebu toa lip gloss hapo kwa bag. Ati umekuja kufanya kazi. Simu yangu iko wapi?
Woo.
Unaingia live. Unaingia live.
Eh, nini? Tap tap.
Tutap tap, si ndio?
Si ndio? Eh.
Kuja tutap tap saa hii.
Ndio tuingize pesa kidogo.
Lakini tunge dance anguka nayo.
Alafu tuambie watume gifts.
Watume lion twende out. Huwa anafikiria 7,000.
Watume gift, imagine akitumia lion moja alafu anataka kutupatia thao saba.
Anatulipa 7,000. Hebu tufanye. Kwanza tuanze na anguka nayo, tuanguke.
Kwani huyo anti yako?
Achana na huwa anapenda sasa anafikiria hizo vyombo ni mimi nimeosha.
Ati mimi house help. Nipewe thao saba. Hata kama nini hapana.
Later that day.
Anguka nayo. Anguka, anguka.
Ati afuka na.
Wewe unaanguka aje?
Oh, tunafai kuanguka chini kabisa.
Hivi. Hivi.
Alafu kuna ile challenge nyingine unakumbuka ile ya nini?
Ama tap tap.
Waitherero. Ndio maana naitana huku na hauwezi nisikia kwa sababu ya ya ya. Hakuna mahali mnaenda. Nobody. Hata mngerudisha in the line like.
The girl. Can you stay there? Ndio maana huku naitana hata mwezi sikia gari ikiingia. Naitana hadi huku mimero zinaniuma. Huku mkumbe mko tap tap. Kasichana. Ku guy, tebu ekelea the cloth here. Toa, ekelea hapa. Can you stand there?
Usi kasichana auntie.
I face you. Can you shut up?
Auntie si kasichana.
Sa huu ndio kile Waitherero ama nita. Can you stop with the cloth? Nitakutodera hii. Go stand there next to the criminal. Stand there next to your criminal there. Unamwambia chukua nini? Chukua chukua, anachukua nini? Waitherero na niliwaambia categorically. Hadi lunch time hamkuniletea chakula, mkasema niiname, niliinama. Niliinama hivi. Na wewe kasichana, kumbe hata si wewe ulikuwa umekuja kutafuta.
Alikuwa kazi.
Ni kazi.
Hakuna.
Alikuwa kuwasafia.
Alikuwa amevaa hivi, si nimeshajua hata jina yake.
Nimetengeneza.
Si nimesikia ukimuita Arma. Si nimesikia ukimuita Arma.
Hapana. Ah ah.
What's your name? Na usikira niambia ile jina ya Kikamba uliniambia hapa nje. What's your name?
Si unaitwa wa kanisa?
Can you shut up?
Mwambie unaitwa wa kanisa.
Nilikuwa nimemwambia
Guy.
Ulikuwa umemwambia nini?
Wakanesa.
Guy.
Si alikuambia wa kanisa?
Unamuita Wakanesa na huyu anaitwa Arma, nimemuona. She's a big girl in the TikTok.
Ah, ah, naitwa Wakanesa.
Hiyo ili na can you shut up?
Ni twin wake, ako na twin.
You mimi si mjinga.
Niko na nakuanga na sister, ni ukweli.
Mimi si mjinga. Dokile na nimekuona na hizi nywele huko in the TikTok. Kumbe unajifanya ati jamani. Kwa sababu nilikukanya kuwa unaleta watu wako marafiki kwangu. Sasa unawaambia wakuja in the name ya kutafuta kazi.
Ni kazi.
Lakini si auntie anakusaidia kazi.
Ni kazi nilikuwa ninafanya.
Ananita, hakuna kitu mumefanya hii nyumba venye niliwacha, even it is waza.
Nimepanguza kioo.
Kio pekee.
Na alikuwa anaosha huko upstairs.
Chakula mliniletea?
Tu.
Hamukuniletea lunch, nikainama. Saa hii lunch hata vitu kwa gari hamwezi sikia gari ikiingia. Naitana huku isipokuwa ni jirani amenifungulia gate, hakuna mtu angenifungulia gate. Na itana huku hamwezi sikia hadi nikaingilia in the back of the kitchen. Nimeingilia kitchen na kuja huku nakuta kumbe ni tap tap. Kumbe nyinyi hiyo ndio kazi influence. Hiyo ndio influence. Hiyo ndio influence. Hiyo ndio mnaitaga influence.
Hapana auntie. Mm-mm.
Na ndio maana masikio haziwezi sikia. Kila saa ni simu simu simu. Na wewe uko kuja hapa kumuigiza box.
Ah, ah.
Ati cheese wasa. Cheese wasa.
Nimefanya kazi.
Hakuna kazi umefanya.
Amefanya kazi, ameosha nyingi.
Tutige.
Nimepanguza.
Taba wehera kwa sawe. Tauma. Tauma. Tauma narua. We kasichana. Kasichana. I hate liars. I hate liars. Soga na huku. Soga. I hate liars. I hate liars in my life. Ukaniambia wewe ni rafiki ya Waitherero, mmekuja kufanya hizo kazi zenu za influence.
Alisema utakataa.
Sina shida na influence. Sina shida.
Sawa basi, wacha nikwambie ukweli. Alisema utakataa.
Niambie. Nitakataa. Alisema nitakataa kufanya influence.
Uongo. What?
Dokire, dokire. Alisema
Alisema yeye ndo aliniambia nikuje kama nimevaa hivyo.
na wewe ni mjinga na ukakubali unabebewa na mwenzako akili.
Sikuwa najua.
Kwani hauna akili?
Pole.
Unakuja kwangu nidanganya nikidhani nimepata msichana wa kazi, kumbe sijapata. Sijapata msichana wa kazi. Na unaangalia mlango venye utaruka, hauwezi ruka. Ni mimi nitakuambia uruke, kwa sababu ni kuruka unaruka, na wewe naenda kuandikisha kwa mapolisi. Wewe ni kukukujia, watakukujia.
Pole.
I hate pretense.
Pole.
You are a criminal. Nyinyi Gen Z hata ndio maana mliitwa criminal.
Ni Waitherero, ni Waitherero, usinipeleke kwa polisi, peleke yeye.
Sasa naona kwa nini ni oh, usikanifugie macho ati huu ni Waitherero. Wewe ungefikiria? Wewe ungefikiria?
Waitherero ndo unafaa kupeleka polisi. Si ni yeye amenipatia, aliniambia nikuje hivi.
Sina wewe nani alikuja na pretense of looking for a job? Ni Waitherero ama ni wewe?
Mimi.
Basi. Basi. Sasa ujue unanilipa my energy of explaining things. Na unajifanya hujawahi ona hizo vitu. Na clearly nimeona kwako kumejaa hizo vitu. Kasichana. Yeah? Ni nini?
Ni Waitherero.
Umekuwa dumb and deaf.
Ni Waitherero alikuwa amenipea hii idea.
Na usinifanyie hivi mikono. Yeah, I can beat you blue, black and yellow. Hebu chukua hizi matabara zako in the outside. Nisiwahi kuona huku tena. Kamukora wewe. Chukua hii kimoto na unaekelea in my expensive. Uma. Narua. Fungua hapo usi. Usinifujia mlango. Very stupid children. Waitherero. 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 Waitherero.
Kui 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 wewe. Do shuke. Do shuke. Woo! Shuka hadi hapa. Mbona unidanganye? Mbona unidanganye unaita your friends huku? Ni nini kile mmefanya kabla I watch the CCTV, I see what you've been doing here?
Hakuna anti, ni hata nilikuwa namletea alikuwa amewacha.
Kai! Lighter! Hebu leta.
Anti alikuwa amesema ni ya kuwasha gas.
DJ Lighter. Hii si ya kuacha gas. Hii ni ya kuacha gai Waigherero.
Anti ni ya kuwasha gas.
Mnafuruta in the zigala.
Hapana anti. Ni ya kuwasha gas.
Wolololololo.
Ndio hiyo amekujia.
Hii na kaka gas.
Nimesahau simu, nimesahau simu.
Enda hiyo ndio utaendea kwa polisi. Hiyo ndio utaendea kwa polisi.
Oye, hiyo ndio
Na hii kibiriti utaenda polisi.
Umesahau lighter.
kazi yangu, simu yangu ndio kazi yangu. Aki usinifanyie hivyo, sina
Hakuna simu naenda.
Umesahau lighter.
pesa zingine.
Mama. Jua venye utaenda. Usiniita mimi si auntie yako. I'm not your aunt. Raita mlikuwa mnafanya nini na Raita?
Alikuwa amesema anakuja.
Amesahau aje ikafika in the bedroom na ulikuwa umeficha huku in the way.
Alikuwa amekuja kuwakisha nao gas.
My gas is automatic.
Anti alikuwa anafikiria anakuja kupika na jiko.
Gas yangu ni automatic wewe. Hii raita iliwahi washa nini hii raita? Hii. Msinifanye ni wajinga. Naonaka wanaume kadi wanawasha in the cigarette in this one.
Anti sio cigarette.
Reke ngwĩre atĩrĩ Waigĩrĩrwo. If in any case ngore unakunywa sigara wewe. Ndakwĩra leo unakalia kagogo uende kwa mama yako, okay? Leo leo hii. Ũrĩa ũgũkinya I don't care. Ũrĩa ũrĩkinya I don't nĩ ũgũthiĩ ũthũke. O mũndũ athũkĩre kwa nyina. Mtu akiharibika anaharibikia kwa mama yake. Sawa sawa. Sawa sawa. Tathiĩ ũndehere mai. Kĩreno. What are you? What? Kwani hawa Gen Z wametumwa watumalize? One mastitis, pressure. Ah. Kama hata heri niishi peke yangu. Na kafugi hata huyo. Sasa ni atatoka hiyo Colorado. Atatoka hiyo Colorado hiyo. Kuthukania mũndũ hakiri.